Je, ulifanya mtihani wako wa KCSE mwaka uliopita? Ni wakati wako sasa kujua iwapo ulipata nafasi kujiunga na chuo kikuu. Hii ni baada ya idara inayoshughulikia utoaji nafasi za masomo kwenye vyuo vikuu KUCCPS kutangaza imemaliza shughuli hiyo. Hata hivyo, kulingana na Wizara ya Elimu, ni asilimia 18 pekee ya wanafunzi waliopata alama ya C+ na zaidi waliofanikiwa kupata nafasi kwenye vyuo vikuu. Kati ya wanafunzi 689,007 walifanya mtihani wao wa KCSE mwaka jana, ni wanafunzi 125,463 pekee waliopata nafasi, 50,000 wakiwa ni wavulana huku 49,000 wakiwa ni wasichana. Wengine wote, haswa wanafunzi waliopata alama ya C kwenda chini, walifuzu kuingia vyuo vya kiufundi. Hata hivyo, kati ya wanafunzi 563,544 waliofuzu ni wanafunzi 88,724 pekee walipata nafasi katika vyuo vya kiufundi kote nchini. Wanafunzi hao waliofuzu kuingia vyuo vya kiufundi 53,000 watachukua stashahada, 29,000 watajiunga na astashahada, huku 5,000 watapewa nafasi za kiufundi. Ilibainika pia kuna baadhi ya somo na vyuo ambavyo licha ya vyuo hivyo kuwa na nafasi kubwa kuwapokea wanafunzi, hakuna mwanafunzi hata mmoja alionyesha nia ya kujiunga nazo. Kando na hayo, mwaka huu Wizara ya Elimu ilizingatia wanafunzi wanaoishi na changamoto kupata nafasi kwenye vyuo vikuu.
We have applied affirmative action to ensure that any child with special needs that required any specific course, that course was given to that child as long as the child met the minimal requirements after the affirmative action.
Kila mwanafunzi ambaye atakuwa amepata nafasi kupitia KUCCPS, serikali kupitia shirika la utoaji mikopo kwa wanafunzi HELB litawalipia wanafunzi hao karo.
To ensure that post-secondary students who do not go to the university are being given money to go and learn in technical training institutes and national polytechnics. We are also giving, as government, another money for those who will go to village polytechnics, those which you call vocational education centers today. Per student or rather per learner, the government, through those who have been recruited through KUCCPS, are getting 30,000 shillings each to ensure that the fees, which stands at 56,400, is subsidized by 30,000.
Huku hofu ya kusambaa homa ya korona ikitanda kote nchini, serikali inasisitiza kwamba vyuo vikuu ni lazima viendeleze elimu yake kidijitali kwa sasa. Dennis Matara, K24, Nairobi.